Na leo nilibahatika kukutana na ugeni kutoka Chamber of Commerce hapa Arusha, Mheshimiwa Walter Maeda ambaye ni mwenyekiti wake, lakini pia nilikutana na manager wa taasisi ya TRIAS ambayo ni asasi zisizo za kiserikali, na ni kama imekuwa bahati kwa sababu maono nilionayo ni wao pia ndio wanayo. Tuna mkakati wa kuibadilisha Arusha kuwa ya kijani, ambako hili nimeliongelea mara nyingi sana, lakini leo pia na wao wamekuja na hilo. Lakini sasa tukasema wakati tunafanya hiyo process basi tubadilishe na mifumo pia ya namna gani tunaweza kutumia maji yetu mara mbili. Kawaida maji tunapotumia, ukishatumia yakienda chooni ndio yameisha, lakini tukasema nchi za wenzetu kama Germany wameenda mbali sana katika teknolojia ya kutumia maji, matumizi ya maji zaidi ya mara mbili. Nasema sisi jiji la Arusha tufanye pia na chochote kinachowezekana katika kuhakikisha tunaweza kutumia maji yetu mara mbili. Maana lengo ni kuhakikisha Arusha inakuwa ya kijani, lakini hatuna maji ya kutosha sana ya kufanya umwagiliaji. Sasa tunachofanya ni kutengeneza kampeni ya kila mtu kwenye nyumba yake atengeneze mfumo wa hivi vyoo vyetu kuwa mfumo wa biogas kwa gharama ile ile ambayo alitumia kutengeneza mfumo wa kawaida, anaweza kutengeneza mfumo wa biogas. Tumekutana leo kwa mara ya kwanza, lakini ni mwendelezo sasa wa vikao vingine vitakavyokuja kuhakikisha tunalipeleka jiji letu mbele katika namna tofauti tofauti. Tunataka Arusha iwe ya kijani kupitia miti ya matunda, tunataka Arusha iwe ya kijani kupitia miti ya mboga mboga, lakini tuna
Mimi naitwa Walter Sekumbo Maeda, ni mwenyekiti wa chama cha wafanya biashara. Ndiyo, leo tumepata bahati nzuri kukutana na meya wa jiji letu ambaye tulikuwa tunataka kukaa naye siku nyingi. Tuelekeza mambo mengi sana ya kufanya, na kesho tuna mmoja wa biogas ambayo kwa kweli katika mji wetu wa Arusha tunaweza kuiadapt ikawa katika vitongoji.
Naitwa David Atar, ni mshauri wa mazingira kutoka Trias. Tunaona jitihada za mstahiki meya, lakini pia alichosema ni sahihi. Approach inayotumika hapa kuelimisha na kufanya campaign iko juu zaidi, na sisi kama Trias ni wataalamu na tunapeleka taaluma ile kwa vyama vyenye watu, na mwisho wa siku inafikia wakulima na wajasiriamali. Kwa hiyo tunaona kabisa jitihada zinazofanyika jijini Arusha, lakini pia tuko bega kwa bega kwa miaka 5 na zaidi kufanya kazi na mstahiki meya na jiji la Arusha kuhakikisha tunafikia malengo hayo.